Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ndugu msikilizaji, nikukaribishe tena katika siku nyingine katika mwezi huu wa pili, ambapo Mungu ametupa kutafakari neno lake kuhusiana na umuhimu wa damu yake ya thamani, umuhimu wa damu ya Yesu. Na nikukaribishe sana na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika siku iliyopita tulianza kujifunza hili somo. Sasa hapa natamani kueleza damu kiujumla, kwamba damu Mungu alipokuwa ameweka katika mwili wa mtu haikuwa kwa ajili ya pambo, alikuwa ameweka. Biblia inatuambia kabisa ya kwamba katika damu kuna uzima. Damu imebeba uhai. Kwa nini tunasema kuna uzima? Ni kwa sababu katika damu imebeba uhai. Na kwa sababu imebeba uhai, tunaona kabisa kwamba kumbe ni takatifu mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe unapoitazama damu unaweza ukaona tu kama kitu cha kawaida kilicho sehemu ya miili yetu, lakini Mungu anaona ni kitu kilichobeba uhai, na kilichobeba uhai kimebeba utakatifu, ni kitakatifu. Ndio maana hatumuoni shetani akiitwa mtakatifu. Kwa nini? Amebeba mauti. Amebeba mauti. Na kwa hiyo damu ya Yesu imebeba uhai ni kwa ajili ya kupambana na maadui wote wanaotaka kuachilia mauti katika ufalme wa Mungu, mauti kwa wafuasi wanaomfuata Mungu, mauti katika vitu alivyoviumba Mungu. Kwa hiyo utaona tunajifunza jambo kubwa sana ambalo unaweza ukaliona ni la kawaida, na shetani hapendi ulisikie, na anatamani kwa nguvu zake zote liweze kukupita, lisiwe ni sehemu ya maisha yako. Sasa tunaanza kuangalia jinsi ambavyo damu inadhihirishwa au inadhihirika, inavyodhihirishwa na kudhihirika mbele ya maadui, mbele ya uadui ambao umetengenezwa kwa ajili yetu. Natamani uone kwamba damu ya Yesu ni tofauti kabisa na damu zingine, na tuliona jana, lakini tunachokiona ni kwamba damu hii inaweza kudhihirishwa kwetu katika maeneo ambayo Mungu anataka ionekane, lakini pia inaweza kujidhihirisha mahali katika situation mbalimbali tunazokutana nazo katika maisha. Sasa naomba unielewe hili ya kwamba damu ya Yesu inapodhihirika, maana yake ni inajifunua pamoja na nguvu zake, pamoja na uweza wake, pamoja na kusudio lake. Kwa hiyo unapokuwa unataja damu ya Yesu, kumbuka kwenye maisha yako unataja kitu kikubwa kilichoweza kupambana na dhambi ya ulimwengu. Damu ya Yesu ni kubwa sana, imepambana na mamlaka za kuzimu. Damu ya Yesu ni kubwa sana, imeenda kufunga kila namna ya nguvu na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Wanaposikia damu ya Yesu wanajua kabisa ya kwamba hii ni destructive weapon ambayo hawawezi kusimama mbele yake. Hawawezi kunena chochote, hawawezi hata kunong'ona, hata hawawezi kuitazama, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu nyingi, ina nguvu sana, ina mamlaka makubwa sana ambayo hakuna rais wala mfalme wa dunia hii ambaye anaweza akasimama mbele ya damu ya Yesu akajitamba na kusema ana nguvu, ana jeshi, ana ukuu, ana mamlaka, ana vikosi kuzidi damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu, jambo la kwanza, inadhihirishwa na Yesu mwenyewe. Yesu hana mbadala, hana wakala, inadhihirishwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukisikia mahala unataja damu ya Yesu, maana yake unasema Yesu, ninaomba dhihirika mahali hapa, ninaomba jidhihirishe na nguvu yako uliyobeba na uzima wako uliobeba katika damu yako. Tunaona kabisa katika kitabu cha Waebrania 13:12, Waebrania 13:12, maandiko yanasema hivi: kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango, ili awatakase. Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu anaidhihirisha damu yake katika kutakasa.
katika kusafisha, katika kuondoa, katika kuosha. Damu yake Yesu inatumika katika kutuondolea hatia, mashtaka tunayokuwa nayo ndani ya mioyo yetu. Damu ya Yesu inapokuja ndani yetu, kazi yake ni kufuta, kazi yake ni kusafisha. Kwa hiyo uwe na uhakika ukisema, Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba unisamehe dhambi zangu, maana yake unasema Mungu ninaomba, Yesu ninaomba damu yako iweze kuingia ndani yako, achilia damu yako iingie ndani yangu ili mimi nisafishwe. Lakini pia damu ya Yesu, jambo la pili, imejidhihirisha katika kushinda dhambi. Tungekuwa na interview na dhambi, ingekuwa ni mwanadamu, tungeuliza dhambi, vipi siku umekutana na damu ya Yesu ilikuwaje? Ingeeleza tafrani ambayo ilitokea kule kuzimu, ingeeleza jinsi ambavyo mauti ilikimbia. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imebeba uhai ndani yake, imebeba uzima ndani yake. Ndio maana Waebrania 9:22 nasema hivi, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo una uhakika kabisa unapotaja damu ya Yesu mahali popote, ujue kabisa unataja uzima uje. Ujue kabisa unasema uzima njoo, mauti kimbia. Ujue kabisa unasema utakatifu njoo, alafu dhambi kimbia, ondoka. Uwe na uhakika. Kwa hiyo unapokuwa unaungama, unapokuwa unatubu, usiwe unatubu usipokuwa na imani ya kwamba damu ya Yesu iko nyuma ya hii toba, ya kwamba ninaiita damu ya Yesu ingie. Kama vile mtu ambaye anataka kuoga, anaenda anafungulia maji, maji anaanza kutoka, ndipo anachukua sabuni na kuanza kujisugua mwili na kujimwagia maji. Ndivyo ilivyo tunapotubu, maana yake tunafungulia bomba ya damu ya Yesu. Maana yake ni kusema, damu ninaomba uje juu yangu, unitakase, unitengeneze, unioshe, unipatanishe na Mungu tena. Lakini jambo la tatu, damu inajidhihirisha katika chakula cha Bwana. Inajidhihirisha katika chakula, kupitia chakula cha Bwana ni udhihirisho tosha wa kwamba iko damu ilimwagika. Sisi hatukutokea tu bahati mbaya, hatukuchomolewa tu huko mtaani. Iko damu iliyomwagika ili sisi tupatanishwe na Mungu. Na ndio maana unaona kabisa katika Yohana 6:53, Yohana 6:53 maandiko yanasema, basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Ndio utaona wazi kwamba kumbe tunapokuwa tunashiriki mwili na damu ya Yesu, maana yake ile ni ishara inayotuonyesha kuna uzima tunapokea. Maana yake sio kiini macho, ile ni jambo katika ulimwengu wa roho. Anataka kusema pokea uzima tena. Kulikuwa na shida na kuna udhaifu mahali, anasema pokea uzima kwenye mifupa. Unaposhiriki anasema pokea uzima kwenye ngozi. Unaposhiriki, ile sio tu kwamba ni ishara ya kuonyesha watu kwamba sisi ni Wakristo, no. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki mwili na damu ya Yesu, usifanye kama vile kutimiza sheria. Amini ya kwamba uzima unaingia ndani yako. Lakini jambo la nne, damu inajidhihirisha katika utakatifu wake, inajidhihirisha katika usafi wake, inajidhihirisha katika ukweli wake, inajidhihirisha katika upekee wake. Tunasoma katika Petro wa kwanza 1:18 na 19. Petro wa kwanza 1:18 na 19 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo. Kwa hiyo anasema nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa. Kwa hiyo anataka kutuonyesha tulikombolewa sawa, lakini kwa namna gani? Kwa damu isiyokuwa na mawaa. Lile neno tu nitaka uone, lisiyokuwa na mawaa au isiyokuwa na ila, maana yake ni damu iliyo safi, damu iliyo na standard ya juu, ya usafi na ukweli, iliyo na standard ya juu ya maisha yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia, standard ya juu ya maisha ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unasema habari ya damu ya Yesu, maana yake unataka kuitaja damu iliyo juu zaidi, damu ambayo haifananishwi na chochote. Uliza hata fanya, tungekuwa tunapata nafasi ya kujua comparison ya damu, bado tungefika mahala tungekuja kushangaa damu ya Yesu iko zaidi, ina nguvu ya kipekee. Unapoiapply kwenye maisha yako, usiapply kama mtu ambaye pengine hajui nguvu itakayo iliyoko ndani ya damu, pengine mtu ambaye amelazimishwa. Apply damu ya Yesu ukiwa na uhakika ndani yake, inapoachiliwa mahali inaenda kuweka mambo sawa, inaachilia utakatifu, inaachilia utakaso, inaachilia uzima. Lakini jambo la nne, jambo la tano, damu ya Yesu inajidhihirisha katika kuzivunja kazi za Ibilisi. Kuzivunja kazi za Ibilisi. Yohana wa kwanza mlango ule wa 3:18, Yohana wa kwanza mlango wa 3:8, Yohana wa kwanza mlango wa 3:8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo una uhakika unapoachilia damu ya Yesu, kazi za Ibilisi zinavunjika. I tell you, zinavunjika kwa hakika. Ninayo imani hiyo na nimewahi kuona damu ya Yesu ikifanya kazi ya kuvunja kazi za Ibilisi. Na Ibilisi hapendi hata siku moja. Angependa tuombe maombi yoyote, Bwana asante, Bwana hivi na hivi, lakini asingetamani tuombe kwa kutumia damu ya Yesu, kwa sababu ni silaha kubwa. Ni sawa na kuachia bomu kubwa kwenye eneo ambalo unajua kuna watu. Hata unaposema kwa damu ya Yesu, unaachilia bomu linaloenda kuvuruga kila kitu kwenye kazi za shetani. Alikuwa anajenga kitu kinabomolewa, alikuwa anapanda kitu kinang'olewa, alikuwa anajenga daraja linavunjwa. Kwa hiyo uwe na uhakika unapotaja damu ya Yesu kwenye afya yako, maana yake kila kilichopandikizwa kwenye afya yako kinabomolewa, kila kilichokuwa kimepandikizwa kwenye kiwanja chako kinang'olewa, kila kilichokuwa kimesemewa kwenye eneo, unaposema kwa damu ya Yesu, ghafla shetani anafunga vilago, anakimbia. Kwa nini? Damu ya Yesu inadhihirika, ukiitaja tu inajidhihirisha na kuweza kupambana na adui zako. Una watu wengi ambao pengine unadhani ni adui zako, unadhani pengine ni watu ambao wanakupa wakati mgumu. Pambanisha mapambano hayo na damu ya Yesu, wapambanishe na damu ya Yesu. Utakuta tu watasarenda mwenyewe, watasarenda wenyewe, kwa sababu damu ya Yesu itapambana na kazi zote za adui. Lakini pia Biblia inatuambia swala la damu ya Yesu pia inajidhihirisha katika ulinzi. Damu ya Yesu inajidhihirisha katika ulinzi. Kutoka 12:21-22, Kutoka 12:21-22 inaeleza jinsi ambavyo Mungu alitoa maelekezo kwa Musa au kwa Wanaisraeli ili kuchinja mwana kondoo ambaye alipokuwa amechinjwa ilibidi wakusanye ile damu. Walikuwa wanalenga kupata damu. Ile damu ilipakwa kwenye miimo miwili ya milango, na kusudio lake lilikuwa ni kwamba ni kuzuia mauti isiingie kwa Wanaisraeli. Na kweli Biblia inatueleza ya kwamba damu ilizuia mauti. Malaika yule alipokuwa anapita usiku hakuweza kuingia katika nyumba za Wanaisraeli. Na tunaona kabisa kwamba badala yake tunaona Mungu anaonyesha ishara ya kwamba mkiitegemea damu ya Yesu kwenye maisha yenu, itakuwa ni ulinzi kwenu, itakuwa ni sababu ya kufunikwa kwenu. Hata kila namna ya vita mnayoiona kubwa namna gani haitaweza kuwashinda, haitaweza kuwapata. Kila hila na mipango ya shetani haitaweza kuwapata. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ni kinga. Kwa hiyo una vitu katika maisha yako, una mahali unapitia, hebu ite damu ya Yesu ikawe kinga kwa ajili ya watoto, damu ya Yesu ikawe kinga kwenye biashara, damu ya Yesu ikawe kinga yako kwenye afya, damu ya Yesu ikawe kinga yako kwenye kazi, damu yako ikawe kinga yako kwenye nafasi ya uongozi.
Uliopewa. Damu ya Yesu ikawe kinga yako kwenye kile kiwanja ambacho umenunua lakini haujajua kilifanyika, kilikuwa na nini. Damu ya Yesu ikawe kinga katika familia yako. Itamke kila eneo, itamke kila eneo ambayo unaona unahitaji ulinzi. Damu ya Yesu itajidhihirisha hapo. Lakini pia tunaona damu ya Yesu inajidhihirisha katika uponyaji, katika uponyaji. Inajidhihirisha katika uponyaji. Isaya 53:4-5. Isaya 53:4-5. Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa angalia yale maneno, alijeruhiwa. Ukijeruhiwa maana yake aidha unaweza katoa damu, lakini pia alichubuliwa. Hapa tunaona kabisa damu ilimwagika. Kwa hiyo unaiona damu ikijidhihirisha kwamba damu inaweza ikaponya. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na hakutaja tumepona magonjwa tu, tumepona pengine ulemavu tu. Anasema tumepona. Maana yake damu ya Yesu ukiapply, anza kujijengea imani kuiapply hata kwenye mambo ambayo tunafikiri ni magumu, damu ya Yesu inaweza ikafanya. Hajasema specifically, maana yake katika kila jambo, katika kila mambo damu ya Yesu inanena mema na inaweza ikatuponya, inaweza ikatuinua, inaweza ikaondoa kila namna ya magonjwa. Wewe tamka damu, hata kama mgonjwa yuko mbali namna gani, hata kama yuko mahututi namna gani, lakini weka imani, itaje damu ya Yesu. Ukiitaja damu ya Yesu, I am very sure hii damu ya Yesu ina nguvu ya kufanya mambo makubwa. Ni vile ya kwamba shetani hataki tujue, na tunapoteza muda mwingi sana katika mambo mbalimbali kwa sababu ya kutafuta njia za kutuponya, lakini kumbe damu ya Yesu inanena mema juu yetu. Mathayo 8:7, Mathayo 8:7, Yesu anakubali kwamba yeye ni mponyaji pale asemapo nitakuja nikuponye. Unaona wazi anasema nitakuja nikuponye. Asingekuwa na uwezo wa kuponya, asingeweza kusema maneno haya, nitakuja nikuponye. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninamshukuru Mungu kwa sababu amefungua vitu kwako, lakini ni wewe kuchukua hatua na kuanza kuvifanyia kazi. Anza kuomba, anza kujifunza taratibu, anza kufanya mazoezi taratibu, anza kuamini hivi vitu. Shetani anatupiga gepu kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu anatumia vitu ambavyo ni vile ambavyo ni feki sana, alafu sisi tuna original yake, lakini hatutumii katika ukubwa wake, kwa sababu ni kama vile tunatumia kiuoga uoga. Hebu reach out mwezi huu, anza tu kujifunza kutamka damu ya Yesu. Ninatamka damu ya Yesu kwenye safari, natamka damu ya Yesu ulinzi kwa watoto. Utaona vitu vikifanyika. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyo. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi ya kujifunza. Roho Mtakatifu, wewe ndiye ni mwalimu mzuri. Ninaomba endelea kusisitiza neno hili ndani yetu, endelea kutufundisha, endelea kutufunulia siri iliyoko ndani ya neno lako. Katika jina la Yesu, msaidie mtoto wako huyu kumpa mazoezi hata kwa njia ya ndoto, aweze kuona umuhimu wa damu, damu ya Yesu, kwa sababu ni damu yenye nguvu sana, ni damu ambayo inatisha falme, ni damu ambayo inaangusha ngome, ni damu ambayo inaangamiza kila uzao na kila kitu kinachojiinua katika ufalme wa Mungu kitokacho kwa adui. Damu ambayo Mungu ninajua ulitupa bure, tunaomba utusaidie kuweza kuiapply katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu, tukiamini ya kwamba tunao ulinzi na tunajitamkia ulinzi wa damu ya Yesu katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Mungu atubarikie na kutulinda. Bwana Mungu atuangazie nuru za uso wake na atufadhili. Bwana Mungu atuinulie uso wake na kutupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.